Jamani, huyu kaka baba yake amekufa na anasema sitaki babangu apumzike kwa amani. Huyu kaka anasema baba yake alianza kumnyanyasa kingono akiwa na miaka 7 na hali hiyo imeendelea mpaka akiwa na miaka 14. Alivyofikisha umri wa kukataa, yani alivyojua kabisa kwamba this is wrong, sitaki tena kufanya hivi vitu, akafukuzwa nyumbani. All the while haya mambo yanatokea, mama yake alikuwa anajua. Alimwambia mama yake siku ya kwanza tu, mama yake akamwambia hayo ni mambo ya aibu, haupaswi kusema, haupaswi kumwambia mtu yoyote, na akamwambia ukimwambia mtu yoyote utatengwa na jamii, watu watakushangaa, kijiji kitakutenga, hata dunia itakutenga wakijua umefanyiwa hicho kitu, kwa hiyo usiongee. So hicho kitu kilikuwa kinaendelea kufanyika humo ndani, mama yake akiwa anajua nini kinachoendelea. Na anakwambia sometimes wanamaliza kula wanaingia ndani, babake badala aingie ndani kwa mama yake, anaenda chumbani kwake na mama yake akiwa anaona, na mama yake hajawahi kufanya kitu chochote. Ameondoka nyumbani, amefukuzwa nyumbani, akasaidiwa na jirani, ambayo jirani alimpigia mtoto wake simu ambaye yuko huku town, akamwambia kuna kijana hapa hivi njoo msaidie, akaja huku mjini. Amekuja amejifunza mambo ya mechanic, amejifunza mechanic, amejua anafanya kazi zake, anafanya biashara yake. Baada ya muda mamake anampigia simu anamwambia oh, kwa sababu alikuwa anapiga simu, anasema pamoja na yote yaliyotokea bado nilikuwa napiga simu nyumbani, nilikuwa naongea na mama, kwa sababu somehow jamii inasema kwamba yani mzazi ni mzazi, hata kama akikosea vipi bado ni mzazi wako, so you have to forgive na kuongea nao. Kwa hiyo anakuambia bado alikuwa anapiga simu nyumbani, akapigiwa simu na mamake akamwambia kwamba babako anaumwa, inabidi utoe pesa, inabidi uchangie pesa babako aende hospitali. Huyu kaka anakuambia pesa alitoa, sawa, alitoa mpaka babake amekuja kufariki mwaka huu. Anakwambia aliposikia habari kwamba babake alifariki alifurahia. Wanasema usifurahie mtu amekufa, usifurahie maiti, lakini anakwambia babake alivyokufa alifurahi kwa sababu at least aliona kwamba at least yani, unajua yani sitaki apumzike kwa amani, nataka yani ahangaike kaburini, kama ni kuchoma moto achome, kama ni kuteseka ateseke, kwa sababu vitu ambavyo alinifanyia sio vitu vizuri. Anakwambia kwa sababu jamii inasema kwamba usiseme, yani kuna namna ambavyo jamii inafanya kwamba yani ukifanyiwa ukatili nyumbani kuna vitu hata ukiongea kwamba umefanyiwa hivi na mzazi wako, watu wanakuambia eti mzazi ni mzazi, akosei, unatakiwa usamehe. Ndio maana vitu vingi vinaendelea kutokea, naamini kuna vitu vingi sana vinatokea chini kwa chini, kwa sababu jamii imeaminisha watu kwamba ukiongelea hichi kitu cha ukatili kutoka kwa wazazi wako ni kitu kibaya, jamii itakuchukulia, jamii sijui itakufanya nini. Ndio maana watu wengi, ndio maana watoto wengi wanapitia abuse nyingi sana huku chini, lakini hawahitaji, lakini hawaongei, hawawezi kuongea kwa sababu jamii ishawaambia kwamba msiongee. Ukiongea kitu chochote kuhusu mzazi wako amekutreat vibaya, si mzazi wako amefanya hivi, watu wanakuambia hamna, huyu ni mzazi wako tu, usiongee hivyo, huna akili, kwa nini unaongea mambo mitandaoni? Kuna kitu najaribu kufanya, yani kuna kitu natamani sana kufanya kuhusu haya masuala ya unyanyasaji ambao unaendelea kwenye jamii. Ni vile tu sina hela. Jamani, naombeni mniombee nipate hela. Lakini naamini hivi vitu vingekuwa vinaongelewa zaidi, basi unyanyasaji mwingi usingekuwa unatokea katika jamii, kwa sababu watu wangekuwa wanaipa uzito hii mada. By the way, niko in contact na huyu kaka, naongea naye nijue, like niko in contact na huyu kaka, nitakuja kuletea feedback hapa.